Zaidi ya miongo 5, kituo cha mikutano cha Kenyatta KICC kimekuwa kituo cha mikutano cha kwanza humu nchini. Hali ya zamani iliyojaa sifa inaonekana kupoteza mwangaza wake na kuwa taasisi ya kutunga sheria. Hili ilisababisha uwekezaji wa shilingi bilioni 1.9 kuboresha kituo hicho. Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa KICC James Mwaura, uwekezaji huu ulitumika kuboresha kituo cha kurejesha faida. Walimaliza mwaka wa kifedha uliopita wakiwa na faida ya shilingi milioni 238 baada ya kodi.
The year ending 30th June 2024, we are reporting a post-tax profit of 234 million. The gross revenue, and that is just that year, will go to approximately 4 billion. I'm looking at KICC that will be posting above 1 billion profit, post-tax profit. And the strategy to that is just making a major leap in terms of local market. And how we approach the local market is introduction of product offerings that are geared towards the local clientele.
Meneja wanasema wanakusudia kufuatilia mwenendo huu kwa nguvu ili kuhakikisha uendelevu wa faida. KICC haitategemea tu shughuli za utalii za msimu.
We've invested heavily on bringing that entertainment element of the high pressure dancing fountains. We are at a very advanced stage of revitalizing the airport. I think we're already done with the Kenya Airports Authority, meteorology. So before long, we shall have start guys starting shooting movies at that airport. And of course, it is another revenue stream.
Place we really need to understand what is the lowest hanging fruit that we need. Because once we have been able to grow tourism and we are able to understand the lowest hanging fruit, and we have been able to grow tourism, the push for all things is going to come in automatically.
Meneja sasa wanataka kuingia kwenye sekta ya burudani kutafuta njia mpya za mapato kupitia shughuli kama vile mikakati na uzalishaji. Daniel Kindi, Runinga ya TAS.